Likizo Ufaransa, lakini alikuwa anataka kujua, je, mauzo ya kitabu changu yakoje? Akatuma telegram na hilo swali. Mchapishaji akamjibu, mauzo ni mazuri sana. Lakini bila kujua hiyo story, ukisoma hiyo telegram wala hutajua ni nini. Na sisi tunatumia WhatsApp na sijui nini, tunatumia sisi tarakimu kama hizo. Jana profesa alisemaje? Communication is the co-creation of meaning. Mawasiliano kama haya, yani watu ambao wanahusika na haya mawasiliano wako tayari, yani wanajenga pamoja maana ya hayo mawasiliano. Sasa mimi naomba niongeze theory nyingine. The role of information is to reduce uncertainty. Kazi moja muhimu sana ya taarifa ni kupunguza sintofahamu. Haitaimaliza yote, lakini inapunguza sintofahamu. Na nitawapa kidogo story ambayo inawahusu nyinyi na sisi Twaweza na mawaziri fulani hapa ambapo jambo hili lilitokea. Huyo jamaa anajaribu kuruka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mara nyingi kama serikali, taasisi, hata sisi watu binafsi, inabidi tufanye maamuzi, lakini hatuna taarifa. Tunafanya maamuzi, tunaamua pale ambapo hatujui yatakayotokea au hatuna taarifa sahihi hata ya hapa tulipo tukoje. Kwa hiyo maamuzi yetu yana sehemu kubwa sana ya sintofahamu. Je, ni sahihi au nitakosea? Je, nitapunguza makali ya tatizo hili au ndio basi kabisa nitaenda kuyaongeza? Sasa afisa habari na mawasiliano, mimi nataka niwape labda picha nyingine ya kazi ambazo mnazozifanya. Na nimeweka hapo daraja hizo mbili. Moja ni ya wapi hiyo? Ya Kigamboni. Kwa sababu kwa mtazamo wangu maafisa habari na mawasiliano ni aina fulani ya daraja. Na nitaonyesheni mna sehemu tatu ambapo mnafanya hiyo kazi ya kuwa daraja. Kwanza nifute habari na mawasiliano, habari na, kwa sababu kwangu mimi nadhani nyinyi ni maafisa mawasiliano, sio habari. Mawasiliano, communication. Kwa nini? Kwa sababu mnatusaidia kuondoka kwenye hali ya mkanganyiko, confusion, na kuwa na uelewa au kuelewa maana ya jambo fulani au tukio fulani au taarifa fulani. Mkitoa tu taarifa, mimi ninaweza nikasema kwamba budget ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 2018-19 ni trilioni 32.4. Simewapeni taarifa. Ina maana gani? Je, hiyo ni kubwa? Ni ndogo? Inakidhi mahitaji? Kodi itakusanywa kwa nimewapeni taarifa. Lakini hiyo sintofahamu yenu bado itakuwa bado iko pale pale. Maana ya hiyo taarifa ni nini? Kwa hiyo afisa mawasiliano anatuvusha kutoka kwenye giza la mkanganyiko kuenda kwenye nuru na mwanga wa maana. Hilo ni moja. Afisa habari na afisa mawasiliano. Nani nimemfuta habari? Bosi, itabidi mbadilishe title leo. Mnatuvusha kutoka kwenye giza la sintofahamu na kwenda kwenye hali ya uhakika. Mara kwa mara wakala, nadhani ni wakala wa hali ya hewa, si ndio? Ni wakala wa hali ya hewa. Anatuambia kesho mvua itanyesha. Kwa hiyo wewe kesho unajiandaa kwenda na mwamvuli kutoka nyumbani. Hapo amekupa taarifa ambayo imekutoa kwenye hali ya sintofahamu. Hivi kesho itanyesha, itakuwa mvua, itakuwa jua, itakuwa hali itakuwaje?
Na unapata uhakika kwamba ndio itanyesha au kuna 95% ya mvua kunyesha. Kwa hiyo umevushwa kutoka kwenye hali ya sintofahamu kwenda kwenye hali ya uhakika. Jambo la pili. La tatu, afisa mawasiliano pia ni daraja kati ya serikali na wananchi. Ni daraja pia kati ya wananchi ambao ni waajiri wa watumishi wa serikali. Kodi yetu sisi inawajirini nyinyi na serikali. Kwa hiyo nyinyi pia ni daraja kati ya serikali na wananchi walioiajiri hiyo serikali, walioichagua, wanayoipa ridhaa ya kuliongoza taifa letu. Kwa hiyo haiwezi kuwa tu one way communication kutoka serikalini kwenda kwa wananchi. Wananchi pia wana haki ya kutoa taarifa, kuwa na mawasiliano na serikali yao. Na haki hiyo mlisikia jana. Naona nimeshachukua hizo picha zenu za jana, kwamba utoaji wa habari kwa wananchi sio utashi, sio utashi tena, bali ni sheria, alisema waziri. Kwa hiyo tuna haki ya kupata taarifa, lakini pia kama wananchi tuna haki ya kuwapeni nyinyi pia taarifa ya hali ya kwetu ikoje, hali halisi, maoni ya wananchi wa kawaida. Sasa basi tuangalie hizo data, takwimu. Hivi ni kukokotoa au ni kusema? Anyway, nimebuni hilo neno hilo, data, takwimu. Wananchi wanasemaje? Na tuna vyanzo, tutaonyesheni sauti za wananchi, lakini pia utafiti ambao tumefanya na MIT GovLab mwaka jana. Taarifa, wananchi wanasema taarifa, sijui kama naweza kuyasoma hayo maandishi. Hiyo ya kwanza, information held by public authorities is a public resource. Wanaokubaliana na hilo kwamba taarifa ambazo zipo au zinashikiliwa au zinamilikiwa au niseme ziko serikalini ni mali ya umma, ni mali yetu sisi. Imetoka kwenye 60%, imeongezeka kutoka kwenye 60% mpaka 70% wanaokubaliana, wananchi wanaokubaliana na kauli hiyo. Nyingine inasema ordinary citizens should have access to information held by public authorities, yaani wananchi wa kawaida wana haki ya kupata taarifa ambazo ziko kwenye taasisi, wizara za serikali. Na hapo tena wanaoafiki hilo imeongezeka kutoka 77% kufikia 86%. Alafu wananchi wako tayari au wana imani kwamba taarifa ikiwa huru na wao wataweza kuchangia katika vita dhidi ya rushwa na ufisadi. Kwa hiyo wanasemaje? Taarifa ni mali yetu, ni haki yetu, na pia itaibua mchango wetu mzuri. Lakini taarifa ni ngumu kweli kuipata. Tulifanya ziara za kushtukiza kwenye halmashauri 30 za Tanzania. Tulichukua vijana tukawaambia, nendeni mkaombe taarifa. Mkapate taarifa kwenye halmashauri 30. Ni 33% tu waliopewa hizo taarifa ambazo ni haki zao. Hatukuwa tunaomba siri yoyote ile. Lakini 67% waliambiwa no. Na ukichanganua ni zipi taarifa zilizopatikana kwenye hizo halmashauri, inayoshinda ni labda kitengo, sijui idara ya ujenzi, 48% walitoa. Mambo ya ardhi 43%, mipango 43%, afya 36%, elimu 24%, lakini DED ndio nakwambia wala usirudi. Taarifa zinazikwa ofisi za DED. Kuna mtu hapa alisema kwamba taarifa ni mali ya DED. Lakini tulivyofanya jaribio sisi ni kwamba DED hatoi kabisa taarifa. Hivi inaweza kubadilika hivi?
Sijui kama kuna maafisa habari wa halmashauri mundani mbo, mbona mnabana ajira nani ajira taarifa hizi? Sawa. Sasa basi data zetu vipi? Data za Sauti za Wananchi. Mwaka juzi mwezi wa 9, 10, 11 kulikuwa kuna mjadala mkali kidogo kuhusu hali ya upatikanaji wa chakula Tanzania. Njaa ipo, njaa hakuna, kuna baa la njaa, uhaba wa chakula, ukosefu wa chakula. Tukaona sisi labda twende tukawaulize wananchi hali yenyewe kwa uhalisia wao ikoje. Tukauliza, je, tuna njaa? Kwanza tuangalie takwimu za bei ya mahindi, zilikuwa zinaongezeka. Huo mstari wa rangi ya zambarau ndio mwenendo wa mfumuko wa bei, inflation rate, ndogo tu. Bei ya mahindi ingekuwa inafuata mwenendo wa mfumuko wa bei, ingeongezeka kutoka shilingi 389 mpaka 432 katika kipindi hicho. Lakini ukweli bei takwimu za BOT zilikuwa zinaonyesha kwamba bei ilikuwa shilingi 852. Mwezi wa pili mwaka 2017 tukaangalia, tukaenda huko tukaona kwamba walio ripoti wananchi walikuwa wananunua bei ya mahindi kilo kwa kilo shilingi 1253. Uhalisia kutoka kwa wananchi ulitofautiana na bei za BOT na hali ya mfumuko wa bei. Naona skrini yangu inakufa, labda mimi ndio naikanyaga. Ni hapa. Okay, imerudi. Basi tukawauliza, je, ulipata hofu yoyote kwamba kaya yako haitokuwa na chakula cha kutosha? Septemba asilimia 45 zisema walikuwa na hofu hiyo. February, miezi 6 baadaye, iliongezeka kwa asilimia 20 kufika asilimia 65. Wananchi walikuwa wanasema wana hofu hiyo. Je, ulishawahi kujikuta katika hali ambayo kaya yako imepungukiwa na chakula? Vile vile idadi ya kaya ikaongezeka kutoka asilimia 43 mpaka asilimia 51. Je, mwanakaya angalau moja aliwahi kulala bila kula? Na mpaka Septemba asilimia 21 ya kaya wasema ndio, lakini ikaongezeka kuwa asilimia 35. Sauti za Wananchi ni kipima joto, lakini pia ni kipaza sauti. Kwa hiyo tukapima joto la uhaba wa chakula, baa la njaa, hali halisi ya upatikanaji wa chakula, na matokeo yakawa haya. Na bunge hatimaye, aniseme waziri alikiri bungeni kwamba ndiyo kuna tatizo kwenye wilaya 55 na Watanzania milioni 1.1 walikuwa wanapitia tatizo la kukosa chakula cha kutosha. Kwa hiyo uhalisia wa wananchi, serikali ikakiri kwamba hali muhimu kama hii ni kweli wananchi walikuwa wanapitia wakati mgumu. Sisemi kwamba Twaweza ndio imepelekea serikali kukiri hivyo, hapana. Lakini katika hali ya sintofahamu, mjadala mkali, takwimu kama hizi zinasaidia kutupeleka kwenye hali zaidi ya uhakika. Sasa naomba niwakaribisheni kutumia mfumo wetu huu wa Sauti za Wananchi. Mjiunge na taasisi kama Wizara ya Afya, TAKUKURU, rafiki zetu Jeshi la Polisi na mahakama, ambao wametumia mfumo huu bila gharama yoyote, free of charge, kwenda kupima joto la wananchi katika masuala ambayo nyinyi mngependa kuyajua. Wananchi wanatuonaje au wanalionaje hili jambo, wana maoni gani, wanauelewa upi? Kwa mfano, Mheshimiwa Abbas, ni 4% tu ya wananchi ambao wanaielewa nadhani sheria ya upatikanaji wa habari. Sijaweka hapo.
Lakini kuna kazi ya kufanya hapo, ikiwa kweli taarifa zetu zitawafikia wananchi. Sasa karibu namalizia, lakini sasa nataka niwachangamshe kidogo na stori za data hizi. Serikali ina sera ya kuhamisha makao makuu na ofisi zote kwenda Dodoma. Lakini Dodoma kulikoni? Kukoje huko? Wangapi hapa wanaishi Dodoma siku hizi? Wachache. Ukilinganisha Dar es Salaam na Dodoma panafananaje? Sasa tuna hii Huru Map ambayo ni tovuti unaweza ukalinganisha mkoa au wilaya mmoja na mwingine kuona hali halisi katika mambo mengi sana ikoje. Na tunatumia takwimu za serikali, nyingine ni za kwetu za Twaweza, za Uwezo, lakini unaweza ukajenga vijistori fulani. Kwa hiyo naomba labda tusaidiane katika story, niwaonyeshe mfano wa story za uhalifu. Nyie ambao mmetoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, je, mmeenda kwenye sehemu iliyo salama zaidi kuliko Dar es Salaam au kuna kijihatari fulani Dodoma ukilinganisha na Dar es Salaam? Ni scroll, scroll, scroll. Hizi takwimu za uhalifu Tanzania Crime Statistics zinatoka kwa hawa watu hawa wa Tanzania Police Force Report 2015. Ajali za barabara Dar es Salaam 3574, Dodoma 310 tu, hapo salama. Ukiangalia watu waliouawa katika wizi wa mifugo. Hivi Dar es Salaam tunafuga? Kwa sababu ni watu 106 waliouawa katika hizi tafrani za wizi wa mifugo, wakati Dodoma ni 29 tu. Na Dar es Salaam wanauawa mpaka wale wamiliki wenyewe wa mifugo wamekufa, wakati Dodoma hakuna mmiliki mmoja mwaka 2015 aliyeuawa katika hili tatizo la wizi wa mifugo. Alafu nimalizie hapa. Nimemkosa. Nitampata sasa hivi. Oh, dakika moja, dakika mbili. Anyway, niwachieni na hiyo Uhuru Map, mkitaka kuijua tutawapa. Nimalizie na hili swala la kodi. Sisi tunaingia kwenye kipindi cha budget. Na hii pia ni tofauti nyingine. Inaonyesha ukiwa unapata mshahara na huo mshahara umeugawa katika, tuseme unapata shilingi ngapi kwa siku au shilingi ngapi kwa saa, alafu ukilipa kodi, tuseme mshahara wako ni shilingi milioni 1 kwa mwezi, ukianza siku yako ya kazi saa 2 mpaka saa 2:30 unaifanyia kazi Wizara ya Fedha. Alafu dakika 18 za TAMISEMI, dakika 13 za usafiri na habari, dakika 5 wewe ni mwanajeshi, dakika 4 mwalimu, dakika 3 daktari au muuguzi au nesi, dakika 3 nishati na madini na kuendelea. Kwa tumeziweka hizi tovuti wasaidieni labda kama mnataka kujua mchanganuo wa budget, na tutazi update tukipata budget ya mwaka huu, kuwaeleza wenzenu wananchi kwamba mkilipa kodi, na hii ni kodi ya mnapokatwa hapo ya PAYE na SDL na nini, kwa sababu mkienda kununua VAT haimo humu. Kwa nyinyi watumishi wa serikali mara mbili mnapolipwa na kukatwa kodi, alafu pale mnapoenda kununua bidhaa fulani. Naomba nimalizie na hii. Hapo nimeweka hizi ili mjue kuna mifumo ya kujaribu kuelewa data na kuzitumia katika stori zenu. Malizie na hili la mwisho hili. Jana katibu mkuu alisema afisa habari, sema afisa mawasiliano lazima awe mtu wa kujitambua, kujiamini na ubunifu. Mimi niongeze U mbili. Utundu pia ni jambo la muhimu, Na pia ujasiri wa kusema ukweli. Asante sana.